Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 25 za mwezi wa 6 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Minembwe, Komanda Region atoa ujumbe mzito Minembwe kwa M23 Twirwaneho pamoja na wakaaji wa maeneo ya Bibokoboko, huku FARDC na Wazalendo waichukua tena Kitavi pamoja na Kawera baada ya mashambulizi makali dhidi ya magaidi wa M23. Uvira, Purusi arudi kwa kishindo kikubwa. Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yalaani vikali kauli za M23. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, na usikose pia kuendelea kushirikiana na Baraka1 TV kwa lengo la kupata taarifa zetu kila kukicha na moja kwa moja bila kupepesa macho. Matangazo yetu pia unapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Minembwe ambako Komanda Region watoa ujumbe mzito kuelekea Minembwe, huku FARDC wakichukua Kitave Kawera baada ya mashambulizi makali dhidi ya eneo za M23. Kamanda wa vikosi vya 33 jimboni Kivu ya Kusini, Kashindi Dunia, Komanda Region akiwa maeneo ya Bibokoboko aliweza kuwakusanyisha raia wa jamii tofauti tofauti, huku akitoa ujumbe mzito kuhusiana na hali ambayo iko inazidi kuendelea huko kwenye uwanja wa mapigano. Kamanda huyo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anaongoza operesheni na vikosi vyote vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambavyo vinapatikana maeneo tofauti jimboni Kivu ya Kusini ameweza kuwataka raia katika hayo maeneo kuweza kutoa ushirikiano wao mzuri kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vilevile kuendelea kuungana mkono na serikali kwa ajili ya kuleta amani ya kudumu huku maeneo ya milima ya nyanja ya kati pamoja na milima ya nyanja ya juu. Komanda Region alifika maeneo hayo ya Bibokoboko huku akiwa na ulinzi mkali pamoja na vikosi vya kutosha na kuweza kuzungumzia hali yenye iko inaendelea kwenye uwanja wa mapigano. Ameweza kuwaambia jamii tofauti kuweza kuwashawishi wale ambao wako maeneo ya Minembwe kuweza kuweka silaha zao chini na kuacha kukimbilia katikati ya raia ili kuweza kujiponyesha na kujililiza mbele ya jamii ya kitaifa pamoja na jamii ya kimataifa. Hiyo ni kutokana na baada ya mapigano ambayo yamekuwa yakifanyika huko maeneo ya Minembwe, magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara wamekuwa na kawaida ya kukimbilia katikati ya watu, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushindwa kabisa kulenga hayo maeneo kutokana na wingi wa watu.
Kila siku paske kwetu kwa Afrika tunasema kukiwa problem basi wanakalaka chini ya muti, na ile chini ya muti mnamaliza shida yenu yote, na kila mtu anarudia kwa hakuka hata batu wakipigana mipanga inaisha, na huku kwetu ilishaisha, na njoo ile tawaomba message fort ya kuwapatia wengine wa ndugu yetu walikuwa Minembwe, kama bale batu belikuwa na bukule bana baprendre en otage. Imagine leo ule Samatama iko naikala hivi katikati ya population, anajideplacer ku gauche na population, haendi hata kupita kwa wenzake. Juu ya nini? Juu auishe population. Sijui kama wazee kuna shida kidogo ya kuniambia mimi sikukia bure. Nilisema kwetu ku tradition, hata tuko wanajeshi na tuko na tradition. Tradition ni kama unaenda kutembea wazazi, kutembelea wandugu, na kusema namletea chumvi, sukari na quelque chose. Ile nimekia nayo Ya kumwachia nyinyi na kuwapatia message ya paix. Bila kusema mingi, nadhani mie naishia pale. Sasa nafungula masikio hata panda 2 minutes, 5 minutes. Mashida ingine yote, mashida yenu ni administratif. Sie ni sécurité. Yeye ndio akutatua mashida yenu zote zingine, problème ya développement, problème ya kutuka. Yeye gisi naona barabara hapa ingeli shida maeni nakutana ile problème ni mweye muta résoudre hayo na administrateur wa territoire, parce que yeye ndio chef wa bulongo. Mais sie tunaangalia sur le plan sécuritaire, tuko na appuyer ni administrateur. Juu kama kuko problème, unaonaka souvent c'est l'armée qui vient kuangalia comment est-ce que tutaétablir sécurité. Nadhani nilikuwa nao kidogo, njoo ile tunasikilizana.
Baada ya Kamanda Region kuweza kuyazungumza hayo, mapigano makali pia yalizuka tena maeneo ya Minembwe hiyo tarehe 24 za mwezi wa 6 2026, maeneo kadha wa kadha kando kando mwa Minembwe. Baada ya mashambulizi makali, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifanikiwa kwa mara nyingine tena kurejesha Kitave mikononi pamoja na Kawera, ambavyo baada ya mapigano makali jeshi lilirudi nyuma, na kitendo hicho kilifanya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujipanga upya na kuanzisha tena mashambulizi baada ya hilo ambalo lilifanyika siku ya tarehe 24 za mwezi wa 5 2026. Kwa sasa vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye uwanja wa vita zaidi maeneo ya Minembwe vinaendelea vizuri, huku adui M23 Twirwaneho bado tu yupo katikati ya raia, huku akijificha na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, tofauti na ndege zisizokuwa na rubani zilizopiga kutoka Rwanda. Kwa sasa hali inaelekea vizuri na FARDC wanaendelea kufanya kazi yao kama inavyostahili. Ambao kunasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Minembwe, Komanda Region alikuwepo Bibokoboko na kuzungumza na raia wa hayo maeneo, huku pia akitaka raia ambao wako maeneo ya Minembwe kuto kuendelea kushirikiana na magaidi wa M23 kwa sababu hao wamewakamata raia hayo maeneo mateka na wala sio wakombozi. Na pia FARDC wamefanya kazi nzuri na kubwa maeneo ya Minembwe kwa kuweza tena kuchukua Kitave pamoja na Kawera baada ya kuwakunguta magaidi wa M23. Moja kwa moja tuingie ndani ya tarafa ya Uvira na zaidi sana ndani ya jiji la Uvira. Purusi arudi kwa kishindo jijini Uvira. Baada ya miezi isiyopungua miwili, gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi Sadiki Profesa ameweza kurudi jijini Uvira huku akipokelewa kwa shangwe, nderemo, vifijo na vigelegele. Mamia ya wananchi waliweza kujitokeza huku vyama mbalimbali vya kisiasa pia vikijitokeza kwa lengo la kumpokea gavana Jean-Jacques Purusi ambaye alikuwa jijini Kinshasa. Kwenye mpaka wa Kongo pamoja na Burundi, Gatumba na Kavimvira, Jean-Jacques Purusi aliweza kuonyesha heshima kubwa huku gwaride la mapokezi yake likifanyika mbele ya halaiki ya watu.
Mnaenda wapi kule? Mko unaenda tena wapi? Mshaambiwa nini?
Kila mtu asimamie kwenye
Unaenda wapi kule? Msienda kule kwa sababu akili zenu ni ndogo sana. Mko mnaangalia nyuma.
Si atufungule basi champ pale vile naye.
Unaenda wapi?
Na baada ya hapo Jean-Jacques Purusi pia alichukua nafasi ya kusalimiana na ndugu jamaa pamoja na marafiki, mawaziri na viongozi mbalimbali wa serikali, na baadaye msafara kutoka maeneo ya boda kuelekea ndani ya jiji ya Uvira katikati. Alipofika katikati ya jiji la Uvira, mkutano uliofanyika maeneo ya katikati kabisa mwa jiji la Uvira, Jean-Jacques Purusi ujumbe ambao alikuja nao ni kwamba muda si mrefu kupitia kauli ya rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wazalendo wamefanya kazi kubwa, na vilevile muda si mrefu Bukavu na Goma vitaingia mikononi mwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na baadhi ya maoni na miradi ambayo Kivu ya Kusini itapata kutoka na serikali ya jimbo pamoja na serikali ya taifa.
Mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tumupigie mikono s'il vous plaît. Mimi natoka Kinshasa, mkubwa wa nchi aliniambia nikiwe nibambie kama musiwe na wasiwasi. Siku ya mwisho tulifanyaka discours hapa, bale ba ennemi M23 appuyé par Rwanda balikuwa bangali bana occuper Sange, Luberizi, Bwegera, Lubarika, balikuwa na zile localités zote zile zote situlisha zirécupérer. Sawa, muyuwe tu kama mkubwa wa nchi kwa napiganisha, na niambia nikiwe nibambie kama tuko tunarudia Bukavu, Kamanyola, Bukavu na tunarécupérer Goma, bientôt tutakuwa kule. Sawa? Kitu ya pili, hatutasema mingi, hatutakawia mingi. Nilipenda nipigie population ya Sud Kivu, ya Congo yote, mais surtout ya Uvira hapa kubapigia asante sana kuona saa kulikuwa magumu hapa, kulikuwa mafuyofuyo kiloko kati ya assemblée na gouvernement provincial, mulituunga mkono, mulituencourager, mulitusoutenir kusudi bile vyote biishe, na tunawapigia asante sana. Sawa. Sasa mkubwa wa nchi aliniita Kinshasa, kaita na président na bureau ya assemblée, ba députés bote na vice gouverneur wetu, twende Kinshasa ni juu tuungane mkono kwa mkono, tusikilizane na division zote zilikuwa balibipita amo biliisha, tulisikilizana njo bishi bote tulirudia hapa tuanze tumikia province yetu. Bila kusema mingi, nilipenda nibambie kama hii maprojet ilikuwa ilishakuwa hapa Uvira, balisema insécurité ilishakuwa mingi, banazifunga.
Lakini ndio maana nilikawia Kinshasa kuambia bakubwa hapana, sécurité lisharudia Uvira na mu plaine, na ndio maana ile maprojet bairudishe na zote zilisharudia. Ndio hii port ya Kalundu muliona banaianza tena hapa Kavimvira ku marché, muliona ile marché transfrontalier Banque Mondiale ilishaianza hapa Kagando nako itaanza na mule mu plaine nayo iko na reprendre ile projet sawa. Donc monsieur na wasiasi ile maprojet yote na reprendre. Nilipenda nibambie kama hata na mie en tant que gouvernement provincial tulipiganisha usiku kwa gisi kilalo tulibakia kule saba, tuambia kama inaanguka njo tulibakia kule mbio mbio, batoshe makuta kusi bajenge bamalizishe ile ingine ya pembeni na kazi iendeke mbio mbio. Sasa sitakawia na nyie hapa, nilipenda tu nibaannonce vitu mbili, na ile vitu mbili nilikuwa na kitabu pale, nani niko nayo uniletea? J'avais un livre. Nipe stylo. Nilipenda nibambie kama bila kuchelewa kuko projet mbili zenye province yetu itafinancer. Ya kwanza ni ile soko ya Kilomoni. Ile soko tulishaanza kuitumika na sai tutapana franka kwa gisi ile soko ya Kavimvira pale batu baanze ijenga, kazi zilishaanza déjà. Na nitafuta niulize ingénieur mwenyewe eske iko hapa akamate chèque yake. Ingénieur iko hapa?
Baada ya taarifa hizo za gavana Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi alipowasili jijini Uvira, hizi taarifa pia utazipata zote za kutosha majira ya saa 6 kupitia Baraka 16, ambako utasikiza yote aliyozungumza Jean-Jacques Purusi, pesa ambazo zimekuja kutoka kwa Fifi Masuka huko Lualaba na mambo mengine mengi kupitia tu Baraka1 TV. Huku unasikiliza matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vilevile unasikiliza kupitia Mutula FM maeneo ya Shabunda kutoka Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa. Hii ni Baraka1 TV. Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Eba, Mashaka Yamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arun Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini, wote wakiwa bado wako wanasikiliza Baraka1 TV ambayo inakurusha matangazo yake moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya taarifa zote hizo ambazo umesikiza kutoka Baraka1 TV, tuingie Kinshasa. Mak Hazukay FARDC ya laani vikali kauli za M23. Kauli tata ambazo zimetolewa na magaidi wa M23 kutokana na vita ambayo inaendelea huko maeneo ya Minembwe na vile vile uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa FARDC Mak Hazukay ameweza kukemea vikali kauli hizo na kuzitaja kwamba ni kauli za kipuuzi na kauli ambazo hazina mantiki yote na zinastahili kuweza kupuuzwa, maana ni za kuleta uchochezi pamoja na ubaguzi kwa Wakongomani. Msemaji wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka jijini Kinshasa.
Les forces armées de la République démocratique du Congo condamnent avec la plus grande fermeté les déclarations mensongères, provocatrices et dangereuses tenues par les dirigeants de la coalition RDF AFC M23 lors de leur conférence de presse tenue à Goma le 18 juin 2026. Les forces armées de la République démocratique du Congo relèvent que ces déclarations s'inscrivent dans la continuité des campagnes de propagande et de désinformation régulièrement menées par la coalition RDF AFC M23 contre les institutions de la République. Cette stratégie vise à manipuler l'opinion publique, à discréditer les institutions de l'État, à détourner l'attention des responsabilités de cette coalition dans la guerre d'agression menée contre la République démocratique du Congo Ainsi que de graves violations du droit international humanitaire et des droits humains qui lui sont régulièrement imputés. Les forces armées de la République démocratique du Congo rejettent catégoriquement les accusations faisant état de prétendus massacres, exterminations ou persécutions dirigées contre une quelconque communauté congolaise. Ces allégations sont dénuées de tout fondement. Elles interviennent alors que plusieurs rapports des Nations Unies et d'organisations internationales de défense des droits humains ont documenté de graves violations imputées à la coalition RDF AFC M23, notamment des exécutions sommaires, des assassinats des civils, des enlèvements et des recrutements forcés, des violences sexuelles, des déplacements forcés des populations et d'autres violations graves du droit international humanitaire. Les forces armées de la République démocratique du Congo considèrent que ces accusations mensongères et cyniques visent à travestir la réalité des faits et à soustraire cette coalition à ses responsabilités. Les forces armées de la République démocratique du Congo dénoncent avec vigueur la tentative de la coalition RDF AFC M23 d'instrumentaliser les identités communautaires et les appartenances linguistiques afin de semer la division entre les Congolais. Cette campagne vise notamment à opposer artificiellement les populations congolaises vivant dans l'est du pays à leurs compatriotes des autres provinces de la République dans le but d'affaiblir la cohésion nationale et de servir les objectifs politiques et militaires de cette coalition. Les forces armées de la République démocratique du Congo rappellent qu'elles sont une armée nationale, républicaine et inclusive, composée des Congolaises et Congolais issus de toutes les provinces du pays. Les forces armées de la République démocratique du Congo rappellent que les premières victimes de la guerre d'agression menée par la coalition RDF AFC M23 demeurent les populations congolaises vivant dans les provinces de l'Est du pays. Depuis plusieurs années, ces populations subissent les conséquences directes de l'insécurité, des déplacements forcés, des exactions et des violations des droits de l'homme liées aux activités de cette coalition et de ses alliés. Les souffrances qu'elles endurent ne peuvent être instrumentalisées pour servir une campagne de désinformation ou pour tenter de les opposer à leurs compatriotes des autres provinces de la République. C'est précisément pour assurer leur protection, garantir leur sécurité et préserver l'intégrité du territoire national que les forces armées de la République démocratique du Congo poursuivent leurs opérations conformément à leur mission constitutionnelle. Les forces armées de la République démocratique du Congo condamnent également les appels irresponsables lancés par cette coalition invitant les populations à ignorer les mesures sanitaires et préventives édictées dans le cadre de la lutte contre l'épidémie à virus Ebola. En s'attaquant aux efforts de prévention et de sensibilisation, cette coalition expose davantage des populations déjà éprouvées par l'insécurité et compromet les efforts engagés pour protéger la santé publique. Les forces armées de la République démocratique du Congo mettent en garde contre toute campagne de propagande, de désinformation ou d'incitation à la haine susceptible de compromettre la cohésion nationale, la sécurité des populations et les efforts de restauration de la paix dans les zones affectées par l'agression. Les forces armées de la République démocratique du Congo demeurent pleinement engagées dans l'accomplissement de leur mission constitutionnelle de défense de l'intégrité territoriale, de protection des populations et de neutralisation de toute force hostile menaçant la souveraineté nationale. Elles ne se laisseront distraire ni par les campagnes de désinformation, ni par les tentatives de manipulation destinées à affaiblir la détermination nationale face à l'agression rwandaise.
Baada ya taarifa zote hizo, ndio mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, nasema bye bye.